BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Huu ulikuwa mkutano wetu wa kuwatambulisha wafanyabiashara waujue uongozi wao na kamati mbalimbali na kutoa ufafanuzi wa baadhi ya miongozo ikiwemo kuwashukuru wapiga kura wetu. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Jumbi Juasoju, Johari Rajab Kado maarufu Mama Samia wa Jumbi mara baada ya mkutano huo.
Mkutano kwanza ilikuwa ni kujitambulisha. Toka tulipofanya uchaguzi tulikuwa hatujakutana na wafanyabiashara, kutoa shukrani zetu na kujitambulisha na kuwafahamisha kwamba sisi tumefikia wapi kulingana na katiba yetu inavyosema. Katiba yetu inasema kwamba tutachaguliwa viongozi wa kamati tendaji, alafu kutakuwa na kamati ndogo ndogo. Kamati ndogo ndogo ndio wale watu wa vitengo niliowasoma pale. Tayari tumeshalikamilisha hilo.
Pamoja na mambo mengine, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Fahi Suleiman Khatibu ameyataja mambo ambayo yalikuwa na umuhimu kwa wafanyabiashara hao kuyajua, ikiwemo kuwatambua wafanyabiashara kwa kuvaa sare maalum, kuwa na vitambulisho vikiwemo vya kielektroniki, kutunza usalama, kujiunga na wanachama ingawa ni kwa hiari, kuwaeleza wanachama na wafanyabiashara fursa za mikopo ya fedha ambazo wanaweza kuzipata na kulipa tozo na kodi za serikali kwa wakati.
Ni kutoa taarifa ya serikali ambayo kupitia waziri ambayo alitaka ni jambo ambalo tulisisitize kwamba kama viongozi wafanya biashara JUASOJU muende mkakae na wanachama wenu peke yenu bila kuingia mgeni wa aina yoyote. Nyinyi mzungumze nao ili kutoa muhtasari wa mwelekeo wa kuelekea soko jipya. Kwa hilo ndo ambalo lilikuwa ni agizo kuu mama, na tumewaeleza kwamba tunatarajia kutoka soko tulilo na kuelekea soko jipya. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia na baadhi ya mambo mengi. Kwa mfano, jambo la kwanza tunahitaji kuwa na uniform. Sawa, uniform kila mmoja afahamike na kitengo chake. Hapa sokoni tuna vitengo karibuni 16 na inategemea kwamba vinaweza vikaongezeka vikawa 20. Kwa mfano, wauza mboga mboga, wanaouza embe za mchuzi, wanaouza embe za juisi, wanaouza matunda, wenye maduka, wauzaji wa spice na mambo mengine. Hawa kila mmoja wana viongozi wao ambao wamechaguliwa kama sisi ambavyo tumechaguliwa. Kwa hiyo wale wanakwenda kusimamia zile sekta muhimu katika biashara zao. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na uniform wakiongozwa na viongozi wao kutoka soko hili kongwe ambalo ni la muda na kuelekea soko jipya. Kwa hiyo condition yake inahitajika kuwa ni mzuri zaidi.
Ali Abdallah Ali ni makamu wa mwenyekiti wa JUASOJU. Ametoa ufafanuzi wa baadhi ya maswali na changamoto zilizowasilishwa na wafanyabiashara.
Swala kubwa lilikuwa kwanza ni kwa wafanyabiashara ambao wanaingiza mizigo labda kwa gari. Sasa kumekuwa kuna mkanganyiko katika yule utendaji wa biashara ambapo mletaji wa mzigo ambaye analeta mchana manispaa anakuwa au mtoza kodi wa manispaa anakuwa hayupo mchana, ameshaondoka. Kwa hiyo mwenye gari anaingiza ule mzigo na anapeleka kwa yule mteja wake kwenye banda lake la mzigo. Lakini inapofika asubuhi yule manispaa anaenda kwa yule mdau wa biashara aloleta mzigo, anamchaji pesa za mzigo, halafu anamwambia nipe pesa ya gari ambayo imeingia. Wakati gari si wajibu wake. Utaratibu wa gari inapoingia manispaa awepo, achukue kodi yake ya gari, halafu ndio ende kwenye banda kwa mzigo kwa ajili ya kuchukua pesa ya kodi ya mzigo. Kwa hiyo hili wamekuwa wanalalamika wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaiomba manispaa na serikali yake kwa pamoja, baada ya kuweka watu kutoka saa 9 alfajiri mpaka saa 5 wakawaruhusu wakarudi majumbani. Kwa hiyo awekwe wa awamu ya pili ambaye ataendelea mpaka usiku, kwa sababu mizigo mingi kwenye gari inaingizwa taimu za mchana na usiku mpaka saa 8 usiku, 7 mizigo inaingizwa. Kwa hiyo ili wasikose mapato na usitokee utatanishi baina ya mletaji mizigo na mwenye gari na wao manispaa. Kwa hiyo
Baadhi ya wafanyabiashara walipata nafasi ya kuuliza na kutoa maoni yao na kueleza walivyofarijika na mkutano huo na changamoto wanazopitia.
Sasa tunaomba hao madalali na wao katika hesabu ya nazi wachukue pasenti kidogo, sio shilingi 100. Shilingi 100 ni kubwa sana. Wakati mfano ni nazi 5,000, shilingi 100 mara ngapi anapata yeye hapo? Kwa hiyo achukue kama ni shilingi 30.
Kupendeza wenyekiti wetu, makatibu wetu, nimewapenda maongezi yao na nimependa katika vibanda ambavyo kwa tutafikia kwenye sehemu ya kuuza biashara, tusiangalie kwa sababu mtu fulani ana kipato, Akaepuka sehemu ya kuwekea mizigo yake, sio ambapo kwa vipato vyetu at least tunatoa mizigo kutoka bara kuleta huku, nasi pia vigezo vyetu vipo chini, lakini tuonekane kama na sisi tunafanya biashara, tuwepe japo hivyo vimeza tosi tuwepe kwa wote, asiangalie yule ana sura gani au yule ana kipato gani au yule mjomba wake yuko kwenye eneo la kamati. Sisi tunakuwa hatuna vigezo vya ndugu zetu kwa kwenye vigezo vya kamati, kwenye tukakosa maeneo binafsi ya kufanyia biashara.
Wajasiriamali wanakata sana mitaji yao kwa sababu ni watu wasiojiweza. Kwa hiyo namna moja au nyingine kuwapa mikopo hili ni mafanikio ambayo kwa kwetu yatatusaidia kwa yule ambaye kwa atahitaji kile kitu. Kwa hiyo naona hii itakuwa na faida kubwa kwetu sisi. Kwa alokuwa hatotaka hatumzungumzii kwa sababu ni yeye mwenyewe, lakini kwa faida na hisi kiupande wangu ina faida. Asijajiunga bado, lakini na wadhifa kwenye sekta yangu kiupande fulani, ila kadri ya siku ninavyoelewa nitajiunga. Dhamira yangu ni kujiunga, na mimi nataka mafanikio na nipo kwa ajili ya kutafuta mafanikio.
Ni nzuri sana kwa sababu huku kama hivi mazingira haya magumu, biashara zimekuwa ngumu, uongo, mtu ana gari yake kuingia huku ndani kwenye matope anaona shida. Kwa hiyo tukiwepo kule, mtu anasimama barabarani anaingia tu ndani katika soko jipya, hakuna tope, hakuna tafurani yoyote. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, ifike hiyo siku tuhamie kule kwa amani na furaha, na soko letu tuende nalo vizuri katika biashara. Na tutaomba Mungu atujalie, kama ingekuwa kuna uwezekano bandarini nako watufanyie afueni. Bandarini sasa hivi kumepoa. Mimi juzi nimekuja na polo 15, kwa kila polo nimechajia shilingi 2000 bandarini. Yaani kitani yasi kile pale nimelipia shilingi 30,000. Hapo sijamlipa mwenye gari hiyo, ushuru wa bandarini tu. Na kati Mheshimiwa Rais alipokuja pale kabla Ramadhani alisema naongea leo sokoni na nitaenda bandarini, lakini bandarini yenyewe bado kuko kugumu. Inakuwaje?
Mkutano huo umefanyika sokoni hapo Jumbi huku mvua kubwa ikinyesha. Umeshuhudiwa na mjumbe wa bodi Zariha Ali Hamisi, naye ameeleza alivyoridhishwa na mwenendo wa uongozi huo tokea ulipopata madaraka.
Mpaka sasa hivi nitakwambia wanangu wameiva, kwa sababu wameomba kitu na wamekihitaji na wako tayari kukipigania. Na washukuru sana, hawalali na wanakwambia juaso, moto umewaka, hakuna wa kuuzima. Kwa hiyo kwa hatua moja au nyingine nahisi maendeleo nayaona. Kwa haki zitapitiwa au zitafatwa, wataimarika vizuri sana. Nimewaamini.
Huku katibu naye akitoa wito kwa wafanya biashara ikiwa ni kuelekea katika makazi mapya.
Neno langu kwa wafanya biashara kuelekea sokoni, kwanza tunahitajika subra na kufuata taratibu na miongozo ambayo inatolewa. Moja ni miongozo ya serikali, lakini ya pili ni miongozo ya jumuiya ambayo wana utaratibu wa pamoja kukutana na kubadilishana hivi vikao. Na niseme kwamba agizo la Mheshimiwa Waziri kwamba kuiambia manispaa kwamba chochote ambacho mtakifanya kwa sasa kuwe na kamati ambayo jumuiya SOJU inashiriki moja kwa moja kama mwakilishi kwa ajili ya kupanga masuala haya.
Mkutano huo wa kwanza ambao umejumuisha wafanyabiashara wote wa sokoni hapo ni katika jaramba la kuhama katika mabanda ya soko la muda kuelekea katika soko jipya la kisasa, miongoni mwa masoko mapya ambayo yamejengwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni azma yake ya kuwawekea mazingira mazuri wafanyabiashara. Masoko hayo yanatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni yakihusisha soko la Kwanyanya na Mwanakwerekwe.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.